Ambaye ametupa watoto, baada ya kutupa watoto hakutuacha hivi hivi, katuambia katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ila akhiri aya, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, zichungeni, zikingeni nafsi zenu na watoto wenu, familia zenu, mzikinge na moto. Kuna moto huko tunakokwenda. Allah anavyotupenda anatuambia ni kama tunavyowachunga watoto wetu na moto wa hapa duniani, mwanao asiungue. Halikadhalika usisahau kumkinga mwanao na moto wa kesho. Hapo ndo utakuwa mtoto umempenda kweli kweli. Mwanao kama wampenda, basi mkinge na moto wa dunia na moto wa akhera. Kumkinga na moto wa dunia ndio hivi tunavyofanya hivi. Watoto wanasoma sekula na nini, mtu akija anaulizia, je, anachotaka ni division 1. Walimu wanasumbuliwa kwa division 1. Lakini nataka kusema kitu, mwanao ashapata division 1, lakini kesho itachoma. Umempenda mwanao wewe? Mheshimiwa Kaporo huyu hafidhahullah ana kauli mbiu yake, mimi naifuatilia sana. Anaposimama mara nyingi kwenye munasabati za hafla, kuna maneno anayasema, na hata akija akitembelea kule kazini anasema mtoto hata kama amepata division 1 lakini hana maadili, hana malezi mema, division yake 1 haina maana kwangu mimi. Na hii si kwake tu, ni kwa watu wote, kwa sababu tunataka viongozi bora wenye maadili, tunataka jamii bora. Sasa hii inataka malezi, na malezi ndio yanaanzia hapa. Mungu anatuambia ku anfusakum wa ahlikum nara, maana yake tuwalee watoto wetu malezi bora, wampende mtume wake Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa na malezi bora, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Makafiri wasiokuwa Waislamu, maadui wa Mtume Muhammad, wameyakiri haya kwamba lau kama tungetaka hii dunia itulie, iwe na amani kabisa, hakuna wa kuitia amani ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno anasema na maadui wa Mtume Muhammad ambao ni makafiri. Mtume Muhammad amesifiwa na Allah akaambiwa, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, watoto tumepewa, jukumu letu sisi ni kufanyaje sasa hivi? Watoto ni kuwalea malezi bora.